Naam, karibu ndani ya Kishamba TV, lakini leo kama ilivyo kawaida tunakutana katika kipindi chetu cha Face to Face moja kwa moja. Tupo na Masau Bwire, afisa habari wa timu za JKT kwa maana JKT Tanzania na JKT Queens. Mwa nyumbani kabisa tumekaa hapa kupiga story. Masau, habari za masiku?
Ah, salama kabisa bana Juma ayo.
Nimefurahi bwana kuwa na wewe kwenye nyumbani kabisa bwana.
Kwa kweli, kwa kweli bana.
Nimefarijika kabisa na nimetaja jina lako vizuri, Masau Kuligwa Kuliga Bwire.
Kuliga Bwire, yes, iko vizuri.
Hii ni Musoma kabisa hii.
Musoma kwenyewe yani, kule asilia.
Sehemu gani pale Musoma?
Pale Musoma ni wilaya ya Bunda.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunakwenda mpaka tarafa, kata, kijiji. Kwa hiyo natoka wilaya ya Bunda, jimbo ni Mwibara, tarafa ni Kenkombyo, kata ya Iramba, kijiji ni Mwiruruma, na sisi tuko kitongoji fulani kinaitwa Mashujaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mashujaa kwa maana eneo lile kule kwetu huwa kuna hawa nyati hawa wanatoka mbuga za Serengeti kipindi cha kiangazi wanatafuta maji.
Ndio.
Sasa kule kwetu ni ziwani ziwani, kwa hiyo huwa wanakuja kule.
Ziwani ndio.
Sasa watu walikuwa wanabeba mikuki wanakwenda kuwawinda nyati. Sasa wale waliokuwa wanawaua wale nyati wote walikuwa wanatokea kale ka kitongoji.
Ah, okay.
Sasa wakakaita Mashujaa kwamba sisi pale bwana Mashujaa.
Mashujaa. Ni mashujaa.
Unajua kupambana na nyati kwa mkuki sio jambo dogo, au wenye bunduki tu nanga huwa inapaa, lakini watu wanakwenda kwa mkuki na wanamuua nyati.
Ndio.
Kwa hiyo pakaitwa Mashujaa.
Wakapaita mashujaa pale.
Ndiko nyumbani hapo.
Na umesoma kule kule?
Yes, nasoma kule kule, elimu ya msingi, sekondari, chuo cha ualimu, nimesoma huko huko nyumbani.
Okay. Pale Bunda pale.
Kwa hiyo mimi kila kitu ni Musoma, ila ajira yangu ya kwanza Mburahati, hapa tulipo hapa, shule tu iko hapo nyuma ya kanisa hapo ndipo nilianzia ajira hapa.
Hapa tulipo hapa. Ah, okay. Mwaka gani?
Hii ilikuwa 94, 1994.
Ah, umeajiriwa 94. Siku nyingi bwana.
Siku nyingi, sisi ni watu wa zamani bwana, kidogo tuko vizuri.
Naona. Leo sijakukuta na simu nyingi. Safari hii sasa hivi umezipunguza eh?
Sio nimezipunguza sasa, si tuko kazini hapa. Kwa hiyo zile pilika pilika za kupokea pokea simu zinapungua. Kwa hiyo simu nimeacha pale kwenye gari.
Wazo la kuwa na simu nyingi lilitokana na nini?
Ili wazo lilitokana hasa na ninyi wanahabari.
Ah, ndio.
Una line moja ya simu, mtu yuko kwenye mtandao mwingine, anaona vocha inakwenda, anapiga kwa tahadhari, aisi una line ya mtandao fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa hilo nikaona hawa kuwaondolea adha na gharama kubwa na namna ya kuzungumza kwa kujitanua, basi ngoja niwe na line nyingi za simu. Sasa nikatafakari, ukiwa na line mbili ukaweka kwenye simu, mmoja akikupigia kwenye hiyo simu yenye line mbili, mwingine hawezi kukupata mpaka huyo amalize mazungumzo akupigie ndo akupate.
Ndio.
Kwa hiyo nikajenga dhana kwamba lazima kila line iwe na simu yake.
Kila line iwe na simu yake.
Iwe na simu yake. Kila line ya mtandao iwe na simu yake. Kwa hiyo ikaenda hivyo, baadaye ikabidi niwe na simu ambazo haziingiliani ingiliani na wanahabari. Unajua nyie wasumbufu. Kila wakati unapiga na unataka jambo lako liende kwa wakati unaotaka wewe. Kwa hiyo nikatafuta line ambazo ni za binafsi kwa mambo mengine tofauti na watu wa media. Kwa hiyo ikafika wakati nikawa na simu 9.
Ukawa na simu 9.
Yes.
Kuzibeba pia zikawa zilikuwa ni mtihani kweli kweli.
Sasa kubeba niliweza tu na niliona ni fahari kuzibeba mkononi. Si unajua kuna vibaka pia.
Ndio.
Ukiweka mfukoni unaweza ukajikuta simu imechoropoka, mtu amebeba au umekaa na mtu akakuchomolea. Lakini ukishika hivi mkononi, kwanza hata huyo kibaka anajiuliza, huyu mtu kwanza nani? Ana simu zote hizi nani? Yuko ni mtu wa kawaida kweli huyu? Wanajiuliza uliza maswali mpaka aje akuvamia kupore ni ngumu. Lakini pili, Ule ujasiri wa kuja kukamata zile simu azichukue na kuwa ngumu. Na hata kama ni kunyang'anyana pale, zinaweza zikadondoka, akashindwa kuondoka hata moja ikashindikana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri tu nizishike mkononi, japo mwingine anaweza akasema aliwahi siku moja kunaambia, nadhani ni kituo fulani cha polisi nilienda, akasema unawahamasisha wezi vibaka, kwa sababu anaona zile simu anahamasika, kwa nini asikwapue?
Kwa kubeba simu.
Kwa hiyo unawahamasisha, utasababisha uporwe simu kila wakati. Nikamwambia fande, inawezekana kwa muono wako, lakini kwa muono wangu mimi naona hii ndiyo kiboko ya vibaka. Hawawezi kuthubutu kuja kupora kitu hiki wakiona katika hali na mazingira haya.
Hapo sasa nimeelewa. Na umefundisha shule ngapi?
Bwana, nilianzia Mburahati 1994, 97 nikapata uhamisho, nikaenda shule ya msingi Gilimani Rutihinda. Nimekaa pale Gilimani Rutihinda mpaka 2002 Oktoba. Nikahamia shule moja inaitwa Mapinduzi, ziko hapo jirani. Mapinduzi hapo nimekuwepo kuanzia hiyo 2002 mpaka 2010. Nikahamia shule moja inaitwa Tandale. Pale nimekaa kwa miezi 3 tu. Nimefundisha miezi 3 tu.
Kwa nini?
Nikahama, nikaenda shule ya msingi Makumbusho, ambapo hapo nimekaa kuanzia 2010, nimehama juzi. Sina mwezi tangu nihame.
Umeshahama pale.
Nikahamia shule ya msingi Kigogo, iko hapa maeneo ya Kigogo. Kwa hiyo kwa sasa niko Kigogo shule ya msingi.
Pale ulifundisha kwa muda mfupi sana, kwa nini?
Pale Tandale? Basi ilitokea tu. Ilitokea tu nikajikuta nimekaa kwa muda mfupi. Ni story ya ndefu kidogo.
Okay.
Lakini kwa Tanzania itoshe tu kujua nilikaa miezi mitatu, nikaondoka ya.
Muda mitatu ukaondoka. Na ni mwalimu wa masomo gani?
Mimi nimekuwa nikifundisha somo la hisabati na sayansi. Wanafunzi wangu niliowafundisha kuanzia hiyo miaka ya 94 mpaka kufika miaka hii ya 2010, 2010 hapo nimekuwa nikifundisha hasa hayo masomo makubwa mawili, hisabati na sayansi. Lakini baadaye unajua kadri siku zinavyokwenda ndivyo hivyo watu wanaongezeka, uhitaji unaongezeka. Kwa hiyo wakaona nikamate somo la hisabati tu. Mwingine akapewa somo hilo la sayansi, kwa sababu yote hayo yalikuwa ni masomo yenye umuhimu mkubwa kwa vijana. Na kipindi hicho kumbuka, hatukuwa na hizi shule za kata. Shule zilikuwa chache na ushindani ulikuwa mkubwa.
Ndio.
Na kwa wakati huo niko pale Grimani Rutihinda, ndio shule iliyokuwa ikifanya vizuri sana kwa matokeo. Na mimi kutoka hapa nilikaa kwa muda mfupi, Mburahati ilikuwa inafanya vizuri. Na mwalimu wa kule kipindi hicho alikuwa anaitwa Irene Temba. Alikuwa ni mwanamama shupavu na hodari sana, aliyeamini katika kufanikiwa. Kwa hiyo akisikia kuna mwalimu shule fulani ni mzuri, alikuwa anapambana ampate aje aongeze nguvu kwenye shule yake.
Kwenye shule yake.
Kwa hiyo alipambana akanitoa hapa Mburahati nikaenda kule.
Ukaenda kule. Kuna hii dhana ya walimu hawazeeki, Masau. Walimu, hujawahi kusikia bwana, walimu hawazeeki wapo tu. Na wewe nikikuangalia kama umeanza kufundisha 94 bado ni kijana kabisa. Hii inatokana na nini?
Sijui bwana, sijui. Na sidhani kama walimu hawazeeki, tunazeeka. Unajua uzee ni umri. Kwamba unapofikia umri fulani umeondoka kwenye ujana umeingia kwenye uzee. Sasa labda inategemea tu na namna ambavyo mtu anajitunza, Unajua wakati fulani vyakula hivi navyo vinawafanya watu waonekane wamezeeka wakati bado ni vijana.
Ndio.
Sasa ukijipa namna nzuri ya kula chakula ambacho kiko sawa na wataalamu wanashauri tukile, basi itatusaidia kujenga miili yetu katika ubora na ukaonekana bado uko kijana japo umri bado umri umekwenda. Lakini kwa hakika hakuna mtu ambaye hazeeki.
Kabisa.
Kila mmoja atazeeka. Uwe mtoto kwa sasa, lakini jua tu kwamba itafika wakati na utafanya nini?
Utazeeka.
Utazeeka.
Hivi walimu kwenye nchi yetu ya Tanzania, walimu wanapata ile thamani inayohitajika kutokana na kazi wanayoifanya, kwa sababu walimu, madaktari, viongozi wote hao wanafundishwa na walimu.
Unajua unaposaini mkataba kuna makubaliano kwenye mkataba na maslahi, kila kitu kinawekwa pale kwamba labda wewe ni mwalimu daraja hili, kiwango chako cha mshahara, ngazi yako ya mshahara ni hii, utakuwa unalipwa kiasi hiki kwa mwezi, kuanzia kiasi hiki mpaka kiasi hiki. Kwa hiyo umekubaliana na mkataba ule. Sasa kumekuwa na tafsiri hizo, wengi wakisema walimu bwana, unajua walimu tunadharaulika, wengi wasiojua wanadharau kwamba walimu labda wana kipato kidogo, watu tu basi waliofeli.
Waliofeli.
Sasa mimi huwa sitaki kuzozana, kubishana na mtu mwenye mitazamo yake ambayo ukiitazama unaiona kabisa kwamba yuko wrong. Sasa utafanyaje na yeye ameshaamua kuamini hivyo, unaachana naye. Lakini kada ya ualimu ni kada nzuri ambayo inaelimisha taifa. Bila kada hii hakuna maendeleo hakuna mafanikio, kwa sababu watu wangekuwa wajinga na nchi ya wajinga haiwezi ikafanikiwa, haiwezi ikapiga hatua, kwa sababu tutakosa wataalamu, tutakosa watu wa kufanya jambo la maana ili nchi iwe kwenye maendeleo mazuri na bora.
Kabisa.
Kwa hiyo mwalimu, kwa namna ambavyo watu wanamtazama, hawapaswi kufanya hivyo. Inawezekana kwamba mwalimu katika kazi yake ya ualimu kikubwa ni mshahara, hana marupurupu mengine tofauti na maeneo mengine, labda amepata safari, amelipwa per diem, vitu kama hivyo. Lakini mwalimu safari akisafiri, amekwenda likizo, analipwa likizo, nauli mara moja labda kwa miaka 2, sababu ukipata likizo mwaka huu, mwaka unaofuata upewi malipo, mwaka unaofuata unapata malipo. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja kuna vitu kama hivyo, lakini ni kada nzuri na walimu ni miongoni mwa watu ambao mishahara yao sio haba. Japo watu wanasema walimu bwana mshahara mdogo, lakini mimi naamini kwamba ni moja ya eneo ambalo mishahara yao kwa ngazi zile iko vizuri. Zamani tulikuwa na kitu kinaitwa teaching allowance. Wakati mimi naanza kazi kulikuwa na hiyo posho nusu ya mshahara, teaching allowance. Kwa hiyo kama mshahara wako ni milioni 1 unaongezewa na teaching allowance ya 500,000. Kitu ambacho nadhani siku za karibuni baadhi ya walimu, taasisi hizi zinazodili na walimu walianza kutaka kuona umuhimu wa uwepo wa hiyo teaching allowance kama motisha kwa walimu.
Kwa walimu.
Nadhani serikali ipo inatazama na kila kukicha inaboresha inaboresha maslahi ya walimu. Tuko vizuri na serikali, naamini na tuthamini, na tunapotoa changamoto zetu naamini wamekuwa wepesi kuzishughulikia. Kuna walimu walikuwa wanadai, kuna malimbikizo ya madai, Nadhani kwa wengi walisikia kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu, lakini pia TAMISEMI wameelekeza walimu walipwe malimbikizo yao yote, wale wanaostahili kulipwa walipwe, asiwepo mwalimu wa kudai.
Elimu.
Sasa ukiona vitu kama hivyo ujue tu kwamba serikali iko pamoja na walimu na inawathamini.
Masau, utakuwa na familia bila shaka, watoto wangapi?
Mimi bwana nina familia ya mke mmoja na watoto wawili. Nina mtoto wangu wa kwanza ni wa kike, anaitwa Nyakwesi Masau Bwire. Jina la Nyakwesi ni la mama yangu marehemu.
Okay.
Alikuwa akiitwa Nyakwesi. Kwa hiyo mwanangu wa kike alipozaliwa 2003 akaitwa kwa jina hilo la mama la Nyakwesi. Yeye kwa sasa yuko chuo kikuu Iringa, anasoma sheria. Aje atusaidie kurekebisha rekebisha haya mambo mengine. Lakini mwanangu wa pili anaitwa Bwire Masau Bwire. Bwire ni jina la baba, marehemu baba yangu. Kwa hiyo nilipopata mtoto wa kiume tukamuita kwa jina la baba, marehemu baba yangu. Yeye kwa sasa yuko darasa la pili. Anasoma darasa la pili shule moja inaitwa Harvard, ndipo hapo alipo. Unaweza ukaona namna walivyoachana, lakini mipango ya Mungu. Lazima uwe na mpango mkakati wa kuwa na familia na namna ya kuitunza, kuilea na kuihudumia, kwamba isitetereke na kila mmoja apate haki yake.
Hongera sana.
Asante sana.
Uliingiaje kwenye mpira Masau?
Okay. Kwenye mpira bwana, historia yake imeanzia mbali. Kwanza ujue mimi ni mwandishi wa habari na diploma ya uandishi wa habari. Wakati niko chuoni, chuo cha ualimu, nilijikuta tu na kuwa mwandishi, tunaandika article fulani, nabandika pale. Sasa nikaipenda kazi ya uandishi wa habari. Na kwenda kwenye michezo, Umisabuta kipindi hicho inaitwa Umitasabuta. Ukiingia uwanjani huko, matokeo, matukio. Kwa hiyo unaandika article yako, unakuja unabandika pale, watu wanakwenda wanasoma. Na wengi wakawa wanavutiwa pia na article ambazo nilikuwa nikiziandika kipindi hicho. Niko mdogo tu. Basi nilivyoanza kazi ya ualimu nikahamasika kusoma habari. Kwa nikasoma habari nikamaliza na nikafanya kazi Majira, ndio eneo ambalo nilikuwa nafanyia kazi. Nimeanza kazi ya uandishi wa habari 2001 pale Majira, tukiandika kwenye magazeti haya ya Majira.
Ndiyo.
Hawa kina Dr. Hassan Abasi nimekuwa nao Majira, kina Mabele Matinyi huyu amepita pale Majira, huyu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM
Ndiyo. Chongolo.
Chongolo tulikuwa nao pale Majira, Titus Kaguo ambaye nadhani yuko LATRA nadhani sasa hivi inaitwa tulikuwa naye John Mapinduzi, miongoni mwa wahariri ambao nilikuwa nao, nimefanya nao kazi katika gazeti la Majira. Ile kampuni baadaye ilikuwa na redio, kituo cha redio inaitwa Times. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao tulianza kutangaza kupitia Radio Times. Hawa kina Selemani Semunyo, tulikuwa naye huko, ambaye sasa hivi naona anaandaa mashindano ya ngumi na amekuwa afisa wa jeshi.
Na yuko kule kwenye golf pia.
Kwa hiyo Baada ya kuwa kwenye media, mimi nina makazi Kibaha pale maili moja.
Ndiyo.
Nikawa naandika sana habari za michezo, natangaza sana kwenye Radio Times kipindi hicho michezo, tukiwa na mtu anaitwa Sigori Po ambaye nadhani kwa sasa yuko Radio Uhuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumetangaza naye sana pale na watu wengine, lakini kipindi cha michezo alikuwa na kikamata yeye au akina Clifford Ndimbo, nimefanya nao kazi kule Radio Times. Kwa hiyo wakati naandika na kutangaza taarifa za michezo za mkoa wa Pwani, kulikuwa na mwenyekiti wa Korefa kipindi hicho, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, anaitwa Imani Maugila Madega. Wakaniteua kuwa afisa habari wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, Korefa.
Korefa.
Kwa hiyo nilianzia hapo bwana.
Pale ndo ulipoanzia.
Hapo ndo nilipoanzia. Kwa hiyo nimekuwa Korefa pale kwa muda. Sasa wakati niko Korefa nikawa nazisemea timu za Ruvu Shooting na JKT Ruvu.
Ndio.
Hizi zilikuwa timu mbili tofauti, lakini zote chimbuko lake ni kikosi cha 832 Ruvu JKT.
Ni Pwani.
Kwa hiyo nikawa nazisemea hizo, na nilisemea Korefa kwa mafanikio makubwa, lakini pia hizi timu nilizisemea wakati nikiwa afisa habari wa Korefa kwa mafanikio makubwa. Sasa baadaye Korefa pale wakafanya mabadiliko. Wakaona kuna kamati moja inapwaya, inahitaji kuwa na mtu makini, mtu ambaye hayumbiyumbi kwenye maamuzi, kamati ya uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo wakanipendekeza, wakaniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, Korefa, ambayo pia nimedumu nayo kwa muda mrefu. Sasa nilipopelekwa kwenye ile kamati, maana yake huku kwenye usemaji sasa akapewa mtu mwingine.
Pakapwaya kidogo.
Kwa hiyo sikuwa tena na mandate ya kuzisemea zile timu za Ruvu Shooting na JKT Ruvu.
Pale na JKT.
Na kipindi hicho pia ikaja sheria kwamba hizi timu lazima ziwe na afisa habari. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa na timu ya Ruvu Shooting kama afisa habari wake. Nimefanya ile kazi kwa kujitolea tu, nilikuwa silipi hata senti 5.
Na ulikuwa unajitolea.
Najitolea tu. Yaani kitu kikiwa damuni, hautazami unalipwa nini kisha kipenda. Unatazama namna unavyofanya kazi, kazi yako ikaonekana ni njema. Kwa hiyo nimeenda hivyo, siku moja akaniita mkuu wa kikosi ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa timu ya Ruvu Shooting. Kipindi hicho alikuwa na cheo cha meja, Meja Chazi Mbuge.
Ndiyo.
Kaniita bwana, akasema sasa wewe Bwire unapiga maneno sana na timu yetu iko vizuri, sasa haulipi chochote bwana. Nikasema ni kweli afande. Sasa unataka tukulipe nini? Ananipa mimi nichague nilipwe nini. Kama ni mtu anatamaa tamaa na maokoto kwa sasa vijana wanaita anaweza akatamka mpaka watu wakashangaa. Mimi nikamwambia afande, kama nimeweza kufanya siku zote hizo kwa kujitolea bila kulipwa hata senti 5, mimi chochote ambacho utaona kitafaa kwa wakati huu nitakubali tu. Basi akapitisha hicho alichopitisha, nikaanza kulipwa hiyo posho. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi Ruvu Shooting, nimeenda nao.
Na ilikuwa nzuri lakini.
Si mbaya kwa wakati huo, si mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo tukafanya nao kazi kwa uzuri kabisa na kwa muda mrefu sana.
Na hapo ndipo maarufu ulipoanzia.
Kwa kweli. Japo mimi wakati na ripoti matukio kwenye redio ambazo nimefanyia kazi, kulikuwa na mvuto fulani ambao mimi hata sikujua unatokea wapi.
Yani watu wakisikia na ripoti tukio, basi walikuwa wanafuatilia kwa karibu.
Wakati fulani nilikuwa nakusikia mpaka unaripotia Morning Star.
Morning Star nimeripoti, redio Wapo nimeripoti.
Ndio. Ndio.
Kuna redio moja ilikuwa hapo Morogoro, nyingine mpaka nazisahau. Na redio moja ilikuwa nani pale Korogwe.
Kwa unaripotia tu.
Nilikuwa naripotia pia.
Bure.
Wanakupa japo posho kidogo. Kuna redio moja walikuwa wanajiita iko Arusha. Iko Arusha inamilikiwa na kanisa. Sio ni wa U, sio ni wa U, kitu kama hicho. Ngurumo ya mpako sijui. Kuna redio iko inaitwa hivyo. Kwa hiyo wale pia nikafanya nao kazi. Wakawa kile kipindi cha uchambuzi wa magazeti, nachambua magazeti. Kwa hiyo nilikuwa na kazi na damka alfajiri sana kupata yale magazeti ili niweze kwenda nao sawa kwenye kile kipindi cha magazeti. Kwa hiyo pale bwana watu wakaanza kunifahamu kwa matukio. Nilikuwa nikihadithia, nikiripoti, yani mtu anasema kama umetuingiza pale kwenye tukio lenyewe.
Unairipoti.
Yani unairipoti mtu kama ni ya kusikitisha, mtu lazima mwili usisimuke. Unaona kwamba ilikuweje? Ilikuweje hivi? Kwa hiyo hivyo. Lakini baada ya kusemea Ruvu Shooting, maarufu ukazidi kuongezeka kidogo, watu wakaendelea kunifahamu mpaka sasa hivi maisha yanaenda.
Ulijuaje sasa umekuwa maarufu? Kwa wakati gani uligundua sasa mimi ni maarufu?
Mimi mpaka sasa najiona wa kawaida. Kabisa. Najiona wa kawaida. Japo watu wengine wanasema bwana wewe usijione hivyo, wewe ni miongoni mwa watu wakubwa. Sasa mimi huo ukubwa ndugu yangu Juma Ayo siuoni. Mimi najiona ni mtu wa kawaida sana. Siku moja nakumbuka alinipigia simu, simu iliita kwenye simu yangu, nikapokea. Nilipopokea akasema wewe ni fulani? Nikasema vipi? Akasema hapana, nataka tu nijue wewe ndiye fulani. Nikasema ndiyo mimi. Bwana yule mtu akaanza kulia. Nikasema kuna msiba, kuna nini? Yaani akaanza kunitia hofu. Nikamwambia bwana, hebu niambie kuna nini? Wewe ni nani na kuna nini? Yule kijana sikujua ana umri gani, nani. Akaniambia bwana, mimi nimefurahi. Yaani haya machozi ni ya furaha kwamba leo naongea na mtu kama wewe na unanisikiliza kabisa, unakaa hapo tunaongea. Kuna watu wakishafikia level hiyo uliopo wewe, hata simu hawapokei. Wakisikia tu ni mtu fulani anakata simu. Lakini wewe tunaongea kabisa, tena nimefurahi sana. Kwa hiyo nimelia kwa furaha, sio kwamba nalia kwa sababu sijui namna gani, hapana. Yaani tu ulivyonipokea, ulivyonisikiliza, mtu kama wewe kuongea na mimi, yani nimejisikia furaha. Sasa na mimi nikawa najishangaa, kwani mimi nikoje jamani? Mbona mimi ni mtu tu wa kawaida sana sana sana.
Wewe unajiona kawaida.
Na mimi ndivyo nilivyo, sijui kama nina hicho mnachokisema.
Basi hicho kitu kitakuwepo. Yote kwa yote watu wanakiona. Wewe ni askari pia?
Hapana, mimi sio askari. Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Sio askari.
Watu wengi wanajua kama wewe ni askari baada ya kufanya kazi kwenye timu za majeshi kwa muda mrefu.
Ni kuaminiwa tu. Wale watu wameniamini na nimeshirikiana nao kwa muda mrefu. Maadili ya kazi yangu yamewavutia. Siendi nje ya kile kilichokusudiwa. Masuala yale ambayo yanakwenda nje ya maadili ya kazi kwangu mimi nadhani hayajaonekana, na kunena kwangu kumewatia moyo kuendelea kuniamini Kazi pamoja na wao kama raia ndani ya jeshi.
Na ugumu uko wapi kufanya kazi na hizi timu za majeshi?
Kikubwa tu ni kuzingatia miiko ya kazi yao. Unajua jeshi linaamini katika nidhamu na ndio sababu kule ni kutii, utii. Ukiambiwa fanya hiki ndicho hicho kinachotakiwa kifanyike. Mkubwa wako akikuelekeza fanya hivi, huwezi kupinga, unafanya. Kwa hiyo ni nidhamu na utii. Kwa hiyo ukishajua hivyo kwamba hawa watu miiko yao ni hii, na wewe ukapita humo humo, kwa nini wakuchukie? Kwa nini wasiendelee kufanya kazi na wewe? Kwa nini wasikuamini? Kwa hiyo ndio sababu unaona tumedumu kuwepo hapo kwa muda mrefu, kwa maana tunazingatia miiko na maadili ya kazi yetu. Mimi nakumbuka tangu nianze kazi hii ya afisa habari Korefa mpaka hizi timu nazisemea, niliwahi kuadhibiwa siku moja tu na TFF. Na hiyo adhabu yenyewe mpaka leo huwa naishangaa. Tulikuwa tunacheza mechi na Simba pale Uhuru. Siku hiyo tulipata ushindi wa goli 1-0. Kati ya Simba au Yanga, lakini nadhani ni Simba ilikuwa. Tulipata ushindi pale Uhuru goli 1-0. Sasa baada ya ile mechi, mimi kwanza nilishaondoka maeneo ya uwanja. Akaniita mtangazaji wa Azam TV Ngoda. Ukimuuliza Ngoda atakwambia. Kanaambia, Bwire uko wapi? Nikamwambia bwana, mimi niko huku uwanja mkubwa huku. Bwana njoo, fanya kila unavyoweza, njoo hapa. Watanzania wanataka wakusikie. Umejisikiaje baada ya ushindi huu ambao uliutabiria mwanzo? Nikamwambia bwana, niko mbali, niache. Akasema njoo, jitahidi. Sasa kuna kwenye hizi kanuni kuna moja inaelekeza kiongozi wa timu anapotakiwa kuzungumza na chombo cha habari ambacho kinadhamini ligi, akikataa kuna faini kubwa pale milioni 5.
Ligi.
Sasa nikasema nikikataa kwenda na huyu akaniripoti, maana yake
Ni makosa.
nimejigharimu mimi, natakiwa nitoe milioni 5 ambayo pesa hiyo ningekula na familia na kufanya mambo mengine. Basi nikaenda brother, kafika pale kweli nikahojiwa, tukamaliza. Sasa baadaye zile saa 72 zile zikaibuka na mimi kwamba uliingia kwenye pitch wakati katika watu wanaoruhusiwa kuingia kwenye pichi wewe haumo. Kwa hiyo unaadhibiwa kulipa faini ya 500,000. Nilijitahidi kujitetea mpaka kupitia watu wa Azam. Azam akasema watafuatilia, lakini adhabu ilishatoka, basi nikailipa ile 500,000. Kwa hiyo tangu nianze dosari yangu ilikuwa ni hiyo, na kwa mazingira hayo.
Okay. Kufanya kazi na timu za majeshi hakukuwahi kutokea kwenye maisha yako labda wakakuhitaji upewe kazi sasa kule uwe mwanajeshi na wewe uwe askari kufanya, kwa sababu umefanya nao kwa uaminifu?
Hayo mengine yanabaki kuwa ya kwetu. Baki kuwa ya kwetu. Unajua jeshi lina wafanyakazi wengi tu ambao ni raia na wanafanya nao kazi tu kwa uaminifu na uadilifu. Katika idara mbalimbali wapo raia ambao si wanajeshi na wanafanya kazi. Sasa miongoni mwao ni mimi pia. Kwa hiyo kama unafanya kazi na jeshi ukiwa raia na haina shida. Nadhani inatosha. Inatosha.
Na ukiwa unazungumza unaonekana kuwa na maneno ya kuchagiza, unachomekea maneno, watu wanapenda sana. Tuseme uafisa habari ndio unavyotakiwa kuwa, lazima uwe na maneno.
Unajua Juma, watu huwa wajui mpira lengo lake hasa lilikuwa nini na ulianzishwa kwa makusudio gani mpira wa miguu. Lengo hasa ilikuwa ni kuburudisha watu baada ya kazi ngumu za maofisini na kwingineko, wakaona hiki kitu kinaweza kikarejesha akili katika burudani zaidi. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni watu waburudike, na ndilo lengo mpaka leo,
Watu wafurahie.
Watu wafurahie. Unajua mtazamaji akiwa pale anaangalia mpira, walau kama alikuwa na mawazo ya ajabu ajabu, timu anayoipenda ikafanya vizuri, lazima atafurahi tu, atacheka, atashangilia.
Atacheka, atashangilia.
Ndilo lengo hasa. Sasa watu wafurahi kuanzia kwenye maneno mpaka uwanjani. Hakutakiwi kero, mara mmekerana wenyewe, mara mnarushiana maneno yasiyo na staha. Mpira uhitaji hayo. Tuwe wabunifu katika kusema kwetu. Kile nitakachokizungumza kiwafurahishe wale. Hata wakati fulani timu pinzani wakisikia unawasema, na wao wacheke, na wao wafurahi, waburudike, kwa sababu mpira ni burudani. Sasa unaongea alafu upande wa pili wanakasirika, wanakutafuta kukaba shati wanakuombea mabaya, mnaombeana mabaya. Sio lengo la mpira. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kuhakikisha kwamba watu wanafurahi, iwe timu yangu, iwe timu pinzani, ninapozungumza wote wafurahi.
Watu wanafurahi.
Naweza nikaongea neno la kukuuma, lakini pamoja na kukuuma huko wewe ufurahi.
Wewe ufurahi.
Yeah.
Na vijana ambao wako kwenye tasnia uliwakuta na wengine wamekukuta sasa na kazi inaendelea, usemaji wao unakufurahisha?
Mimi bwana, nimekutana Tobias Kifaru alikuwepo nadhani muda mrefu katika masuala haya ya usemaji wa timu. Nadhani waanzilishi kabisa kabisa ni Tobias na mimi, au wengine wakaja, unaona eh? Sasa usemaji wao unanifurahisha au haunifurahishi, hilo linaweza likawa swali tata, lakini kwa hakika kikubwa ambacho mimi napenda tu kukisema kuhusu sisi maafisa habari ni kuzungumza kutokana na maadili ya kazi yetu. Tumewekwa pale kuzisemea klabu zetu. Tuzisemee klabu zetu. Tusifanye hii kazi kama ni sehemu ya kuongeza maadui na kuleta uhasama kati ya klabu na klabu. Sisi maafisa habari tuwe kiungo kati ya timu zetu, timu nyingine na jamii kwa ujumla. Na wanaposikia tunachokizungumza watu wafurahi, waburudike.
Lakini swali langu kama hujalijibu hivi, unaona wako katika njia sahihi, wanakufurahisha, unaweza ukawasikiliza ama hawako katika njia sahihi, ili kwa sababu pia tuwasaidie Masau kama kuna cha kuwasaidia.
Ndicho hicho nilichozungumza kwamba kusema wanifurahishi au wananifurahisha ni swali tata.
Lakini wewe unaonaje?
Umeelewa? Ni swali tata, lakini kikubwa nikasema lengo la mpira ni watu wafurahi, na wafurahi tangu kunena kwetu. Kwa hiyo tunapozungumza kauli za kuzisemea klabu zetu, tuzungumze kile ambacho wenye klabu kwa maana ya wanachama, wadau, wapenzi na mashabiki wafurahi, Lakini hata wale wapinzani wako, timu pinzani, wakisikia kile unachokizungumza na wao wafurahi, wacheke, japo inawauma. Sio uzungumze jambo la kukera, jambo la kuhudhi, jambo la kukasirisha, jambo ambalo linaweza likasababisha siku moja watu wakachapana bakora kwenye uwanja wa mpira wa miguu.
Wanasema ni utani. Kwenye kuzungumza kuna kuwepo na utani wa maneno ndani yake. Iko sawa sawa?
Sasa kama ni utani hilo sijui, lakini kikubwa utani unapozungumzwa unaonekana ni utani na mnataniana nini wakati gani na kwenye nini. Lakini nimekuwa nikishuhudia hata siku za karibuni tu watu wanafikia hatua ya kuanza kutunishiana ubavu, mara huyu kasoma, huyu hajasoma, mara mimi nilifaulu hiki, sikuwa hiki. Sio lengo hilo, sio lengo la afisa habari.
Ile sinakuwa sio lengo.
Sasa vitu kama hivyo vinapojitokeza ndipo hapo uadui unapoanzia. Kwa sababu ile kwanza ni mnakashifiana, mnadhalilishana, mnaumbuana. Sasa mpira hauhitaji hayo mambo. Mpira unahitaji watu wafurahi, waburudike. Hayo mengine ni ya kwako. Sisi hapa tunachohitaji ni wewe ukisemee klabu katika misingi uliokabidhiwa kuisemea.
Umewahi kupokea simu yoyote ya Simba au Yanga wakihitaji uwe afisa habari wao?